Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waandaaji wa matamasha ya michezo katika ngazi ya wilaya hadi taifa,wametakiwa kuwakumbuka walemavu kwa kuwapa nafasi za ushiriki kwani wapo wenye uwezo wa kufanya vizuri. Hayo yamebainishwa Mei 25 na Mwalimu Omar Kingwaba, mtaalamu wa watoto wenye ulemavu wa akili na viungo, kwenye baraza la madiwani Handeni mjini, wakati walipoalikwa na wanafunzi wake 9 ambao wamepata medali mbalimbali katika mashindano ya Olimpiki maalum iliyofanyika jijini Tanga mwaka jana. Amesema watu mbalimbali wamekuwa na tabia ya kuwadharau walemavu katika masuala ya michezo, kitu ambacho sio sahihi.
Kipindi naanza nilichekwa sana, nikaonekana kama nataka niandae kitu fulani ambacho hakieleweki, lakini nikashukuru mkoa ukanielewa, ukaniita, nikashiriki, na baadaye miongoni mwa watoto wangu walichaguliwa kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano ya kitaifa yaliyofanyika mjini Zanzibar na ni mkoani Zanzibar. Kama tunavyoona matokeo ni hizi medali. Halmashauri ya mji wa Handeni Tanga imebahatika kupata medali 5 zikiwemo 3 za dhahabu na 2 za fedha.
Akitoa taarifa ya watoto hao kwenye baraza la madiwani, ofisa elimu msingi halmashauri ya mji Handeni Omar Mashaka amesema.
Wanafunzi wetu kutoka katika kitengo cha elimu maalum katika shule ya msingi Chanika walishiriki michezo ya Olympic maalum ngazi ya mkoa, na katika mashindano hayo wanamichezo wanne walifanikiwa kuteuliwa kuunda timu ya mkoa na kuendelea na mashindano ngazi ya taifa huko Zanzibar.
Mwenyekiti wa halmashauri ya mji Handeni Twaha Mgaya amesema ushindi huo ni wa Handeni nzima, hivyo kila mmoja atoe ushirikiano kwa wanafunzi hao ili kuweza kufanya vizuri zaidi.
Kwa hiyo niwapongeze kwa kutuletea heshima. Heshima hii ni ya wanahandeni wote na mkoa wa Tanga. Hatuna budi kuienzi na kuiendeleza ili iendelee, tusiishie hapa.
Uongozi wa halmashauri ya mji Handeni umewapongeza washindi hao kwa kuwapa shilingi 75,000 wale wanafunzi wanne walioshinda kimkoa na 30,000 kwa washiriki wengine watano, ambapo kati ya hao mwanafunzi Saumu Idrisa atakwenda kushiriki mashindano ya kitaifa ya riadha nchini Qatar. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa MCL Digital.